Afisa ugani mmoja anatuthibitishia kwamba pikipiki, jamani, makofi kwa afisa ugani huyo, makofi mengi kwa afisa ugani huyo, anatuthibitishia kwamba pikipiki hizi zilizogawiwa leo ni nzima. Tunashuhudia kina mama wanaweza, kina mama wako tayari kwa ajili ya kazi. Tunashukuru sana afisa ugani kutuonyesha kwamba unakwenda kufanyia kazi pikipiki hii.
Na maeneo hayo ni yale ambayo yanalima pamba tu. Basi tulipata mahitaji hayo kutoka kwenye halmashauri zote nchi nzima, zilikuwa ni pikipiki 638. Kwa ufupi tu niseme kwamba zoezi hili ni jema na mkoa huu utapata pikipiki 45 kwa siku ya leo. Niseme tu kwa ufupi, asante sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kama alivyosema mkurugenzi wa huduma, na pikipiki hizi zinakabidhiwa kwa halmashauri kwa wilaya nne ambazo zinazalisha pamba katika mkoa wa Mwanza. Tayari ameshawasha pikipiki hiyo, imeshazinduliwa. Tunakushukuru sana mheshimiwa. Makofi kwa mgeni rasmi, makofi.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kupitia Bodi ya Pamba Tanzania, serikali imeweza kutoa pikipiki 45 zenye thamani ya shilingi milioni 94 na laki 5 ambazo zitagawiwa kwa maafisa ugani 45 kutoka katika wilaya 4 katika mkoa wa Mwanza, ambazo halmashauri ambazo zinalima zao la pamba. Kwa ujumla tunashukuru sana. Ndugu washiriki, leo hii tupo hapa kwa ajili ya kushuhudia tukio muhimu sana la kukabidhi pikipiki 45 kwa wilaya za mkoa wa Mwanza zinazolima pamba. Pamoja na hayo, nawakumbusha wataalamu mnaopatiwa vitendea kazi hivi mkavitunze na kuvitumia kwa lengo lililokusudiwa. Lengo la mkoa kwa sasa ni kuongeza wigo wa utoaji huduma za ugani kwa wakulima. Hivyo mkasimamia shughuli za kilimo kwa ufasaha ili kuweza kuongeza tija na uzalishaji wa mazao. Ndugu washiriki, mahitaji ya pikipiki kwa sasa kwa halmashauri zinazolima pamba ni 192, zilizopo ni 58 na upungufu ni 134. Hivyo mgao wa pikipiki utapunguza tatizo la mahitaji kwa maeneo hayo kutoka asilimia 69.8 hadi 46.4. Huu ni mchango mkubwa sana ambao Bodi ya Pamba Tanzania imeutoa kwa mkoa wa Mwanza. Lakini binafsi napenda nisisitize kama katibu tawala, pikipiki hizi zikatumike kwa malengo yaliyokusudiwa. Maana matumizi ya pikipiki sio kwenda kumchukua girlfriend, sio kubeba familia. Pikipiki hizi sio bodaboda, zinatumika kwenye shughuli za ugani, na ningependa kama hata zingekuwa na alama, kwa sababu zinapokaa hivi zina hengi, alafu unaikuta pikipiki iko maeneo yasiyotakiwa, iko baa, itakuwa ni jambo la kusikitisha. Na kutukiziacha hivi bila kuweka alama, mtu anaweza akazitumia kwa matumizi mengine. Pikipiki hizi ni vitendea kazi vya ofisi ambazo zinatakiwa zitumike kwa shughuli za ofisi, na shughuli za ofisi ni shughuli za ugani. Nyie ni wataalamu wa kilimo, mnaenda kuwasaidia wakulima, mnaenda kuongeza uzalishaji wa zao la pamba na mazao mengine. Sasa naomba sana ziende zikatumike kwa matumizi ambayo yamekusudiwa.
Makofi mengi kwa mheshimiwa mgeni rasmi.